Mama kichwa.
Bajaji. Bajaji.
Kichwa. Mama kichwa.
Student. Student. Hem, njooni hapa nitoe maelekezo kidogo. Alafu wewe sogea hapa. Sawa, naomba tusikizane vizuri, sawa wanafunzi? Ndio. Sirudii maongezi yangu. Nadhani mnanijua kwenye kipengele cha kutokurudia, eh? Ndio. Nikiongea nimemaliza, sirudii maneno. Basi ndio? Ndio. Kesho ni sikukuu. Kwa hiyo kesho, kesho kutwa, kesho kutwa tena hamtokuja shule. Siku tatu mtakuwa mko nyumbani kwa sababu ya sikukuu, si ndio? Lakini Jumatatu, nasema lini? Jumatatu. Nataka kila mwanafunzi nimuone hapa shuleni. Na waambieni hao wenzenu hawa wasiokuja shule hawa akina Joel, Noel hawa. Waone shuleni leo. Nitafanya kazi yangu ile ambayo nafanya kila siku. Nadhani mnanijua. Ndio. Ah, sawa basi naombeni kitu kimoja. Naombeni muende nyumbani. Ah, fimbo. Ah, leteni fimbo. Basi, afu wewe. Hebu tulieni, tulieni kidogo, tulieni. Maana mna furaha sana kwa sababu ya hii sikukuu, si ndio? Leta. Afu wewe unanizoea sana wewe. Hivi huyu mwenzenu mnamuelewa kweli huyu? Sasa hii ni fimbo gani? Alafu wewe Maya nikikupiga naonekana mimi ni muhuni, naonekana mwalimu wenu mimi ni mkorofi. Sipendi hii tabia. Nikisema fimbo mlete fimbo, mlete fimbo kweli? Kweli. Haya wanafunzi, kwaherini sana jamani. Haya, siku njema.
Yaani bora tu mdogo umekuja.
Kuna nini?
Yaani najua wewe ndio utakuwa mtetezi wangu mama mdogo. Yaani hapa nilipo mwenzio mimi nina mimba.
Ume. Una nini?
Eh, ndio nina mimba.
Haya ya nani?
Mimba ya mume wa mtu.
Uwazi. Umelizika?
Ndio naridhika.
Ah, makamu wako kwa mtu mke wa pili. Ah, dadangu mbona kalashoti? Umebeba mimba ya mume wa mtu.
Ndio.
Wewe mtoto uogopi?
Yaani mimi napendana naye mama mdogo, asema ataniweka mke wa pili.
Toba. Ehe, mamako anajua?
Eh, mama anajua ndio.
Anajua.
Mama anajua.
Nyi mtamuua dada yangu. Mtamuua. Anamjua yule mwanaume?
Eh, anamjua.
Mtoto mtamuua dada yangu.
Sasa mdogo bora mimi. Huyo mwanao kichwa maji ndumba. Abaka.
Eh? Yule mtoto anatafuta jela yule.
30. Hii wiki ya pili hayupo nyumbani. Anatafutwa kama unavyotafutwa shilingi ikidondoka.
Hivi dadangu mimi namweka kwenye hali gani?
Eh, mwambie usiongee kwa nguvu atasikia mama ndani.
Nakwambia tu huyo usela ndumba. Hajaacha usela na bado kabaka mke wa mtu.
Haki ya Mungu. Mnanichosha. Nini?
Kaka. Shikamoo.
Marahaba. Njoo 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 njoo. Njoo, na maongezi naye, rudi hapa. Njoo.
Mdogo ushaanza sasa.
Njoo hapa nina maongezi na wewe, rudi hapa. Mtume panga.
Hicho mama ndo kilichotokea. Hivyo basi baba mimi aliniambia kwamba nifanye siri. Lakini nikiangalia mama, hii siri yenyewe ipo siku naweza nikaja nikakukosa mamangu, pressure muda wote inapanda. Hebu fikiria swala kama lililotokea juzi, ingekuwaje mimi leo ningekukosa? Ingekuwaje? Kwa nimeamua tu kukuambia ukweli. Baba ni kweli kanunua nyumba, lakini yote haya aliyafanya kwa sababu ya siri tu, aje kufanyia surprise. Hicho tu mamangu.
Sawa, nimekuelewa. Kama ni hicho tu, haina shida, nimekuelewa.
Alafu mama, vipi kuhusu Dachau?
Dada yako mimi simuelewi.
Yaani umuelewi kivipi yani?
Yaani anaingia na kutoka. Kwa hiyo simuelewi ana mipango gani sijui.
Haya, ila mama, mimi naomba hili swala usimwambie baba. Liwe siri. Au fanya kitu kimoja mama. Wewe mweleze baba ukweli. Kwa sababu nishachoka sasa kukaa na siri, kwa baba siri, kwa mama siri. Mama, nitakuja kuwakosa. Naona kabisa dalili ya kumkosa baba na dalili ya kukosa wewe. Inaiona mamangu. Naomba umwambie baba ukweli ili haya mambo yote yaishi. Na mimi nina imani mama kwamba wewe ukiwaambia ukweli hatutoishi kwenye nyumba kama hivi. Sawa, baba kanunua nyumba, lakini pia wewe tayari kumbuka ushanunua nyumba. Baba halijui hilo pia. Yaani imekuwa ni mtu wa kutunza siri, kwa baba anatunza siri, kwa mama anatunza siri. Kaeni vizuri nyinyi wawili, mgawane ukweli. Mme wangu mimi bana, baada ya kustaafu kazi, mafao mimi yote nimechukua. Mwambie tu ukweli. Nimechukua na nimenunua nyumba na kuomba mama yangu. Kwa sababu kwa hali naona kabisa kama nitamkosa baba, nitakukosa na wewe. Mwambie ukweli baba.
Nitafikiria.
Unatembea na mapanga.
Sasa ni mkubwa ulinzi tu.
Ulinzi huo? Ah, na mabegi umetoka?
Ndio ni mitikasi yangu.
Mitikasi ndo nini?
Sasa mdogo ambacho hujaelewa hapo kitu gani?
Wewe mtoto mbona umebadilika sana? Mbona umebadilika? Mitikasi. Mimi sielewi maana mitikasi. Hebu ninyoshe Kiswahili nielewe. Mitikasi maana yake nini?
Basi baridi. Mdogo kwa wanangu.
Kwa mwanao. Haya, tuachane na hayo. Maana sasa hivi umekuwa mwanaume lijali. Ila ulijali wako unautumia vibaya. Wewe wakubaka eh? Unabaka, unamtia mwanafunzi mimba. Unaitafuta jela eh? Eh? Unajua miaka mingapi jela unakaa kwa kosa la kumtia mwanafunzi mimba?
Kwani mama mdogo? Isabari kakwambia nani?
Kanaambia nani kwani hapa nimekuja wapi? Si nipo kwenu hapa? Ni watoto mbona hamsikii? Mtamuua dada yangu. Mtamuua dada yangu jamani, mtamuua. Hebu mwacheni kwanza apumzike yule dada. Kwani mna shida gani? Kuwazaa imekuwa sababu, imekuwa kosa kuwazaa. Asingewazaa pia jamani. Nyinyi watoto au mizimu?
Mdogo, sio kwa sauti.
Kama wewe. Nyinyi watoto au mizimu?
Baba mkubwa sijakuelewa sasa. Kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Na lazima usinielewe. Yaani lazima usinielewe.
Sasa nielekeze.
Mtamuua dada yangu. Yaani dada yangu ingekuwa nyinyi hajawazaa angekufa.
Watoto msikika mmekula mavi. We shoti une shoti.
Unaona vipi? Unajua nini bi mkubwa? Hapo kwenyewe unanichanganya. Unaona hizo habari hizo? Hiyo kesi naweza nikaimaliza mimi mwenyewe. Yaani ina haja tu kwanza kupishana makelele kama hivi. Ya bi mkubwa mimi wananichanganya tu hapo kwenye.
Na kuchanganya eh.
Hiyo kesi nitamaliza mwenyewe.
Tusitoboane nayo mapanga.
Hiyo kesi nitamaliza mwenyewe bwana, hapo kwenyewe unanichanganyia mafaili wewe na wewe mwanaume kama pishana pia na pia naomba yenu kisha ngingi shangingi. Mdogo, umeona hiyo kesi? Hiyo kesi mimi nitamaliza mwenyewe, usinichanganye bwana hapo kwenyewe.
Tantoboa bwana wewe.
Huyo mwenyewe kwanza alitaka kubakwa. Alitaka ndio maana ananichanganya, alitaka.
Ka! Nyi watoto mmenishinda tabia. Aya, wewe naye. Kaka mkubwa wewe.
Sasa ndio mimi na shida gani?
Takutia kibao hapa mimi. Umekuwa eh? Ah, sasa mwana kulitafuta mwana kulipata. Ushalipata.
Mashoga zangu. Mbona sasa hivi kumepoa hivyo, hata umbea sasa hivi hamnipi. Nini tena mmenisusa au?
Yaani acha madam. Yaani katika siku ambayo niuzi, siku nimkazia mdogo wangu wewe. Yaani mpaka mimi leo iliniuma.
Alafu madam, vipi kuhusu simu yangu?
Bwana umenikumbusha. Simu yako nimesahau stafu.
Stafu tena?
Kishaumana.
Alafu vipi naye kuhusu yule bwana wako yule uko unaongea naye? Umeendeleaje?
Oh, yaani mwalimu hata usinikumbushie kuhusu huyo mtu. Yaani sijui tena nafikiriaje. Niache tu, hamna kitu. Kwanza mwalimu, wewe simu yangu ilichukua maana. Mimi kuwasiliana naye.
Kilichokukuta nini? Si useme kilichokukuta huko.
Kwani hujui? Wewe hujui?
Sasa uniambia mimi, mwambie na madamu wako wajue. Kilichokukuta huko kwa wewe bwana wako. Maana kaa siku zote wanawachuma tutambulishe.
Hamna.
Wewe usinifiche kitu. Afu sikia, tukiwepo shuleni mimi mwalimu wako. Tukitoka nje mimi sio mwalimu wako, mimi ni shoga yako. Umesikia? Kwa niambie kila kitu. Mbona kwangu mnayajua? Najifanya wasiri eh?
Wako.
Mnanificha eh?
Mbona si umwambie madamu? Jamaa kifo muumbua.
Ngoja sasa nikwambie. Mimi siku zile nimefika pale. Nilipofika, kwanza nimefika pale nikamnusa. Kumnusa nikasikia harufu ya perfume. Na hiyo perfume mimi naijua ya shoga yake na huyo Bishosti.
Jamani, mbona mimi sijakuwepo uombea?
Hey, wewe unafikiri vikupite?
Vinipiteni, mnanijua vizuri niliokombea, napenda shari kuliko kula. Imekuwaje sasa tu umeamua amua vipi? Nini umeamua kivipi? Kwanza mwanamke mwenyewe nani? Nani huyo mwanamke?
Taratibu, uliza kwa kituo. Yaani uliza afu weka nukta ile. Nani? Yule Salha.
Salha?
Salha Juma. Yule kitoto chupi kile kidogo dogo kile.
Salha yule.
Ndio huyo huyo.
Wewe.
Mwalimu, huyo mwanafunzi wako ndio kuja kumvunja.
Kwa ile Salha kwenye shwa.
Sasa mwalimu ndio anaongea kauli gani sasa?
Kamaliza.
Jamani. Jamani songee kwa nini?
Alafu mwalimu, mimi mwanafunzi wako nakuja kumvunja.
Yaani katika siku ambayo uliongea neno ni leo. Yaani tena yule mama yake mama mlikuwa mjui mama yake na bifuna kutongea muda. Yaani ndio sasa kama kanichokonoa kanichokoza.
Maji kashavulia nguo.
Tunaelewa. Yaani kashavulia nguo bado kuyaoga.
Kuyaona.
Hapo cha msingi cha mfoji tumfuate.
Subiri. Hiyo mipango yote bado niachie mimi. Sasa mwenyewe ule mtoto wenyewe kwanza. Ni shoga yangu lakini unaenda ananitibuaga yule. Alafu mimi sina udugu wake, anasema udugu wangu. Oh. Sasa mimi nataka nimfurahishe. Nikitoka hapo mguu, si mnanielewa, nikitoa mguu hapa. Nenda kwake kwao namaanisha. Namsomba sema udugu wangu, kesho usiku ukienda kwa bwana wako, najua tu nikimwambia hivyo aende kwa bwana wake ataenda. Na sasa kama kishafika kwa nipigie simu. Uje unitambulishe shemeji yangu. Na unajua kwa ana siri ana kaba yule. Hapo kwa kifua ana kajaliwa minyonyo tu vile vinyonyo vyake sio viwili. Hasa kwa taifa yako mimi naomba kimwambia tu atanipigia simu. Nikitoa mguu wangu hapa tunaenda wote jeshi.
Sasa wewe sikiliza. Wewe hapo unachelewa. Unaona kichelewesha kitu gani?
Kwao tunapajua. Haya, tunasubiri nini mpaka sasa hivi?
Uliza nini? Yaani hapa hizo stori za hapo tulizoziongea tukazimalize kule kule.
Tunachelewesha muda.
Hapo muda unazidi kwenda. Tutoe miguu tuondoke. Yaani hapo tuondoke hapa. He.
Oya, ah! Oa. Ah, oa kankukuda nini? Oa kankuku vipi mwanangu? Ah! Maisha yako wewe umenipotea mwanangu.
Vipi mdogo wangu sana? Au sio?
Oh, sijali na mchumba hapa nimekuletea nini? Maisha ya kweli. Sipesi hapa.
Yaani katika siku mdogo wangu amecheza kama pe. Leo ndo umecheza mwanangu, unajua tena.
Tunafanya
Ah ah.
tunapiga kama sharkani hivi.
Hizi sikupinge mwanangu. Kwa karibu mchumba. Karibu kae. Kwanza asante kwa kuja maskani. Cha kwanza. Japo na mengi sana kuzungumza. Ila natamani sana unipe ruhusa kwanza.
Jimbo liko wazi.
Ah, asante. Unajua moyo wangu bwana unapata shida sana kwa hiyo. Ni sana. Na wewe ndio sababu ya hiyo. Unajua muda sana na kutafuta, lakini mpaka leo sijapata mwafaka. Ni nini nafanya kabisa na wewe kuona ufanye kama hivi unazipokea. Nishatuma sana magari lakini sipati faida yoyote. Bila kujua. Watu wanasema kinoma ndio kwa sababu. Unakutana na masuala yao, sio wanasema sio mkabaji, sio mwizi, sio msabange, sio ndo asipo huko kabisa kwenye vipengele hivyo. Kwanza ni shida. Haki ya Mungu wala shehe kabisa. Inapokuwa muda mrefu na kuna msukuma.
Hata mimi nitakwambia, maana watu wanasema wewe ni mkabaji, unavuta mibangi, yaani uko mtaani ni vurugu.
Ah. Haki ya Mungu. Wananisingizia. Wananisingizia kabisa. Sipo kabisa kwenye vitu hivi. Sasa watu wanipendi. Chuki tu hizo. Chuki ya Mungu. Nakupenda mwenzio. Sio mpaka huo. Kama okay.
Asante. Mimi napenda pia.
Kwa umenikubalia au?
Moyo mmoja.
Ah. Asante. Basi kama chumba kidogo.
Mzee Undu. Mzee Undu. Mzee. Mzee. Mzee Undu. Mzee kapita wapi tena? Eh? Mzee. Yaani kwa hali hawa wazee wengine, umekuja vizuri ofisini tumekopesha pesa. Sasa hivi unanikimbia. Nini maana yake sasa? Ah, au kaingia humu nini? Eh? Ah.
Nimefurahi kinoma na jeshi lako lenyewe linasababisha nisilale kabisa leo. Siku ya sukari kabisa. Usingizi siwezi kuupata kwa sababu ile buti.
Acha uongo.
Ah, tamu. Tamu ile buti. Tamu iko tamu.
Oa baridi jamani. Wa. Sishamaliza. Baridi chege ibaki na kamkubwa.
Yaani unapenda karibu hapo tu mdogo wangu. Mbona unamkimbiza?
Sasa maskini kashapajua atakuja tu.
Naye kainuka.
Bwana atakuja siku sisteje. Taonana kesho. Kijua hiki nitamkuta.
Can you hug you?
Aelewi ana English huyu.
Nakupiga sasa hivi. Nakupiga. Oho. Asante.
Bye bye. Oh my God.
Na wewe tumalizane kwanza.
Hebu kwanza nielekeze kwanza. Hawa shamba wananitafuta shamba gani kwanza?
Baridi, kaa chini tumalizane. Kumbuka tukio lako lolote ulifanya baya, alafu pia kugeji ule domo ambao ulombaka ule kaelewa. Au machua wanakutafuta hapo kama sita hivi wanakutafuta mwanangu kishenzi.
Unajua si wana matukio gani? Yaani tukio la shamba kama bishono anatafuta mimi.
Ehe, wale wamejisho bisho nini? Walimtamuni wetu hapo mwanangu. Nasikia chili.
Sasa sikia mdogo wangu. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa roho yangu haijui kumwandafia mshamba, haijui kumwogopa mshamba.
Lolote.
Oa, nilichomfanya demu wao ndio nachokifanya kwao. Oa hizi. Na wasubiria kwao alafu ile ndo nda. Oa.
Baridi tu.
Haina mchekelea nani hapa kwenye tunachekelea yale yale wanaochekelea wao. Sio nielewa janja.
Nakuelewa mwanangu, baridi tu hapa yenyewe nakusikilizia.
Au sio? Hizi hapa ndo kabisa mdogo wangu. Twende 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 hapo. Asante mwanaume, ulikuelekea wapi? Ndio kwanza tambo langu. Sio kuondoka nalo maana najua wewe tayari hapa.
Niko pale damu kwa bibi kubwa.
Au sio?
Eh.
Mimi niko hapa hapa ukigeuza. Yaani fanya wewe unavyojua wewe. Kalizi ndio na stone moja mwanangu ndo bei kubwa hiyo hapo 150 kubwa ujue.
Mbili. Baridi sikole sheshe hapo bondeni hapo.
Wewe utaona kivipi urusha tamaa dukani mradi uje na vitu.
Baridi.
Natulia hapa na kusikiza mdogo wangu. Ukichelewa na kufuata.
Ila mchumba kakubalia nini?
Wewe usimsikia hapo. Wewe bado mdogo wewe.
Nani mdogo?
Wewe fresh baridi.
Ni kubwa.
Baridi mwanangu sana.
Wakuu, wakuu, tumekuja, tumekuja, nimewaletea mgeni, nimewaletea mgeni. Wakuu.
Huyu ndo mgeni
Ndiyo mkuu, huyu ndio yule mgeni niliowaambia.
nimetumwa na mkuu.
Karibu.
Naenda na muda. Shika, utamfunga.
Sawa mkuu.
Hiyo ndio kinga yake.
Sawa.
Machekechea,
Be mkuu.
ulichokifanya sijapenda.
Nini tena mkuu?
Kwa nini unasema ya binti mbele yangu afu hujui kama ni mwanafunzi mwenzangu?
Hapana, sikujua, lakini mkuu alileta dharau. Eti hata wewe ungekuwa ndo wewe anakuletea dharau kama vile ni kweli.
Utahukumiwa adhabu.
Nisamee, nisamee mkuu, sirudii tena, nisamee.
Siwezi kusamehe kosa la kijinga.
Adhabu ya kwanza, hutokunywa. Ya pili, hutokunywa.
Tumeelewana? Utakaa njaa siku 7.
Nisamehe mkuu, sirudii tena mkuu.
Sisamei.
Huyu ndiye kiongozi wetu, usimuogope.
Huyu mtoto?
Hapana, sio mtoto. Huyu ndo mkubwa wetu, sio katoto. Huyu ndo mkuu wa wakuu. Shaambiwa anaitwa Mkuu Madevu. Shaelewa, hata ukikutana naye unatakiwa umheshimu. Unaona adhabu nilizopewa? Natakiwa niwajibike, nipo kwenye vifungo. Ushaelewa? Ukileta masiala kwenye hivi vitu, adhabu zinakuhusu. Shika, shika! Hivi vitu sio vya masiala. Haya, amka, tutambike, tuondoke haraka. Hapa hapo hapo.
Wa Msukuma.
Oya.
Hivi kale katoto kwani kanajifanya nani?
Mtoto yupi yule mwanangu?
Sikale kajuzi kule.
Ah, kale.
Eh, kale kachekechea kale. Pale kanibahatisha tu mwanangu kunisukuma. Ninge kakamata kale katoto. Ningeenda kukafungia geto. Yule angeenda kumtaja kakake. Mimi nakwambia.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Lakini pale tulifanya mistake kidogo tu yani, kidogo tu.
Yaani yule mtoto ana bahati yule, ningemkamata yule. Mimi nakwambia mwanangu. Ila achana na hiyo. Mimi naona kama ukutagi kidogo kama linalegea legea hivi lina rosirosi. Mimi na wanangu mwanangu. Mimi na wanangu hao. Sio poa, na mwanangu anaitwa Kipoti huyo, huyo Kidali. Achana na huyo. Mimi na mwanangu anaitwa Elimtunga. Huyo kwanza anapenda ugomvi kuliko kula. Anapenda ugomvi afu anapenda mademu. Na mwanangu anaitwa Selemani Mijino. Huyo akifanya hivi ile mimeno yake. Ah, yule jamaa yule ipo siku yake. Mimi nakwambia mwanangu Msukuma. Yule
Unasema nini mwanangu? Mwanangu Kinju anazingua sana. Mpaka sasa hivi mwanangu tagi hajaleta, ndo mambo gani sasa?
Ah, sema naye rafiki yangu anazingua kweli mpaka muda huu. Ah, maji tupo kwenye mijumba moja tukutana maaskari bure huko.
Muelewi sasa mwanangu.
Ah,
Wazee, naona mapema tumewasili, si ndio?
kama kaa.
Oa wewe. Oya mwanangu, tagi liko wapi sasa mwanangu? Au unatuchola tu na wewe?
Tulia Msukuma, wewe vipi wewe? Wewe Msukuma baba kwa mzembe mzembe.
Yaani mwanangu akili zake kama nani huyu.
Kwa kama shangingi mwanangu.
Muda wote yani kitendo cha dakika moja unatumia masaa kibao na mpaka tufumo humo.
Shika. Shika! Ah.
Bwana tena.
Tulieni.
Baba, hii ndio tagi lenyewe.
Hapo hatari, nipe Msukuma. Tulieni.
Ili ndo tagi lenyewe babu.
Tulieni.
Eh?
Mimi nimeenda kwa blaza kule. Kasema wanashinda sisi kitu kidogo sana.
Mwanangu wewe ukipiga mwanangu unakuwa unapaa au sio?
Baba. Wewe.
Tuondoke baba, tuondoke baba.
Ngoja, nini? Kidogo nataka ufundi kidogo.
Walete mwanangu na mimi situe.
Baba, sasa moja niwashia.
Ngoja moja moja.
Ah, moja moja. Kwa hiyo inaweza kakaa akiba. Ba kweli.
Msukuma. Kula kitu, kula kitu Msukuma, kula kitu Msukuma. Kula kitu.
Hebu lete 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 bwana. Unakuwa kwa mwoga, ngoja kwanza wewe, mimi ndio vitu vyangu hivi.
Oya. Oya, mbona kama kitu na
Baba. Nuia baba, nuia baba, nuia kwa ajili ya shemeji kaka. Ni sheti ya mishpul. Kula chuma. Baba hapa. Tembeza kitu hicho. Tembeza na kaka, tembeza kaka, tembeza kaka.
Oa, sikieni wale watoto tukiwakamata wale. Oa, tuwatembezea kifinyo wanangu.
Nuia Msukuma, nuia. Kula chuma baba, kula chuma iko.
Kula chuma iko. Sukuma nipe kitu. Nipe kitu. Wa. Inga. Kula chuma, tembeza chuma, nuieni, nuieni.
Mwanangu. Mwana Zara yule anapita.
Wewe tuli, iko ndo chuma iko baba kishaanza kufanya kazi hapo. Baba.
Kwa Kisukuma gano tukitaga manjemu.
Oa shimo ile. Shimo lina maji hilo babu? Hilo mwanangu.
Shimo?
Shimo hilo mwanangu lina maji hilo.
Mdo mwingine unakuwa unaona kazi za mapiano vile. Hatari! Mpe vitu, mpe vitu.
Manjemu.
Toa vitu. Mpe vitu msukuma.
Wikino daleke mama heki.
Mama lutena we. Mama baba we. Mama limbembe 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 limbembe. Ngwe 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 ngwe. Sikilizeni sasa. Msukuma. Utakunja mkeka huo, utapeleka ndani. Oa tondokeni.
Ndo safari.
Kinjo wala lazima tukawazingatia.
Oa shimo.